Yes, tupo Next Level HQ. Tumekuja kuzungumza na Rayvanny na lengo kubwa kabisa ni kumkabidhi tuzo yake ambayo amepewa kutoka Sivia Swahili Vision International Association, akiwa kama balozi mzuri kabisa wa kusambaza Kiswahili duniani kupitia ngoma zake. So tumefika hapa, tunaingia ndani kumkabidhi tuzo yake. Nipo na Joram Mbuji wa Kiswahili.
Wabadu wakatabahu fakir. Mimi nilitoka kwa Waswahili wa Canada. Kwa hiyo Waswahili wa Canada wakanipa tuzo, na tuzo ile nimeileta kwa ndugu yetu Rayvanny kwa sababu ya mchango wake mkubwa katika lugha ya Kiswahili. Kwa nasema mjumbe hauawi. Mimi ni mjumbe tu nimekuja, lakini tunaona wanasaidia, maana kwamba mataifa mbali na Tanzania wakisikia ile lugha inayoimbwa hata wengine wasiweze kuelewa, lakini wakiuliza lugha gani ile, wanaambiwa ni Kiswahili. Basi Kiswahili kinatangazwa kwa namna vile. Kwa hiyo kwa sababu mimi ni mdau wa Kiswahili, nimepewa tuzo, sikuwa na budi isipokuwa kuifikisha mahala husika.
Sawa, lengo kubwa kabisa ni kuifikisha tuzo mahala husika. So karibu tuingie ndani.
Ulumbi kila pahala.
Tuzo maalum kabisa kwa ajili ya Rayvanny, tuzo ambayo amepewa akiwa kama balozi bora wa kusambaza Kiswahili kupitia ngoma zake. So Sivia wameandaa tuzo special kabisa kwa Rayvanny na leo tupo HQ hapa Next Level. Bwana Joram amekuja kumkabidhi Rayvanny na yupo hapa. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana. Na kwanza nianze kwa kuifungua tuzo yenyewe. Aha, tusije kuta pengine si yenyewe, lakini tuzo hii kama inavyoweza kuonekana
Wow. Wow.
ni tuzo ambayo nilipewa na Waswahili wanaoishi Canada, hasa British Columbia.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo hao watu wanaitwa Swahili Vision International Association, lakini wametoa Swahili Vision Award ya 2024.
Award. Ndio.
Na lengo na madhumuni la wao kupatia tuzo hii ni kwa sababu wameona mchango wako katika kutumia lugha ya Kiswahili kupasha habari umayamaya, au tunasema umma ama kadamnasi, si tu ndani ya Tanzania lakini hata nje ya Tanzania.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo umefika kule Marekani, umefika Canada, umefika Uingereza.
Kweli kabisa. Wow.
Kwa hiyo jamii ya Waswahili wakaona wasikae kimya, wakujalie tuzo hii ikiwa kama hamasa kwamba uendelee kutumia zaidi lugha yetu ya Kiswahili mpaka wale walioko mbali na ng'ambo ya pwani huku wapate lugha yetu ya Kiswahili.
Kweli kabisa. Ndio. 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 Kabisa.
Sasa wazee wa zamani walikuwa wanasema Kisauni kutaota mvinde, yani kijiji kilichopo mbali na pwani kunaweza kuota mimea ya pwani.
Manake
Sasa sisi tunawaambia kweli, Kisauni kunaweza kuota mvinde kwa staili kama wasanii watatumia lugha hiyo wakapeleka.
inaweza. Okay. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikukabidhi tuzo hii sana ndugu Rayvanny,
Asante sana. Ndio.
kwa niaba ya watu wa Canada, hasa Swahili Vision International Association, tunakupa tuzo hii kwa turuhani, kwa heshima.
Ndio, ndio. Kweli kabisa. Ndio, ndio. Kabisa.
Kwa hiyo ndugu, turuhani ni heshima.
Kwa turuhani. Kabisa. Leo tuko na kamusi leo.
Ujue lugha ya Kiswahili, lugha ya Kiswahili hata mwanamuziki mmoja maarufu sana, utakuwa unamfahamu, anaitwa Michael Jackson.
Ndio. Namjua.
Michael Jackson aliimba wimbo moja, sasa nikaanza kukumbuka vizuri, lakini unaitwa Liberian Girl.
Nakupenda pia. Yeah.
Akatumia maneno ya Kiswahili. Na we ni mwanamuziki unafahamu mambo haya.
Kiswahili kweli. Kweli kabisa.
Kwa hiyo ndio tuseme tuendeleze kukuza ulumbi.
Kabisa.
Ulumbi ni ufasaha wa kuzungumza lugha. Aha.
Leo.
Baada ya kusema hayo
Ray, karibu.
Tuendelee kukuza ulumbi.
karibu sana.
Kumaliza baada ya kusema hayo.
Wabadu wakatabahu fakir, langu jina ni Joram Nkumbi, na yuka huku nikiuweseka kwa turuhani. Niko na ndugu yangu hapa. Ulumbi kila mahali.
Kwanza mimi nikushukuru sana kakangu kwa kunifikishia hii tuzo. Inaitwaje kwa Kiswahili cha ndani kile?
Tuzo hivyo hivyo inatokana na kutunzwa, unapewa tuzo.
Okay. Ndio, ndio. Nachoweza kusema ni kitu kimoja tu kwamba unapopata tuzo kama hii ni heshima kubwa sana, kwa sababu Kiswahili ni lugha yetu na tunaizungumza, lakini kwa kuizungumza tu peke yake haitoshi, lakini vile tunaitumia kwenye kazi ya sanaa na inakuwa inaenda duniani kote, watu wanakuwa wanajua hii, kwa sababu unaanza mziki kwamba huu mziki ni wa nchi gani.
Ndio.
Wanapokuja kuijua nchi zinakuja fursa. Kuna mtu mwingine anaweza kama mwekezaji ikaja Tanzania kwa sababu tulijua Tanzania kupitia wimbo. Kwa hiyo hatufanyi tu kazi kwa ajili ya sisi wenyewe au kwa ajili tu ya wananchi, lakini tunafanya kazi kwa ajili ya taifa kiujumla na serikali pia. Kwa hiyo nishukuru sana kwa kupata tuzo hii, kwa sababu mwenyewe nilikuwa natamani sana kutambulika na kuonekana kwa ile kazi ambayo naifanya, na imekuwa ni zawadi nzuri sana kwa sababu imekuja kipindi cha birthday yangu.
I say.
Yes, tarehe yangu ya kuzaliwa ni tarehe 22. Kwa hiyo imefika kwenye msimu wangu wa yes, mwezi wa 8.
Tarehe 22 mwezi wa 8.
Yes, yes.
Kesho kutwa.
Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa sababu inanitia moyo na inatupa nguvu ya kuendelea kusambaza Kiswahili duniani kote. Nimekuwa nikijitahidi sana kufanya kazi na wasanii tofauti tofauti kutoka nchi tofauti tofauti duniani, India, sijui Colombia, Marekani, huku nchi zingine za Afrika ambazo hawazungumzi Kiswahili.
Naam.
Kwa hiyo ukiona umetambulika na umepata tuzo kwa unachokifanya ni kitu cha kufurahi na ni kitu cha kujivunia tu.
Ndio.
Yes, kwa hiyo nilikuwa nataka kujua hizi tuzo zishatolewa kwa wasanii wangapi mpaka sasa?
Ndio. Nadhani mwaka jana walimpatia Diamond Platnumz.
Walimpa mwaka juzi, ilikuwa ni 2019.
Mwaka juzi.
So kwa Tanzania wewe ni msanii wa pili kupewa tuzo hii.
Yes, hiyo ni historia, ni vizuri watu wakajua. Ya kwanza alipata Diamond Platnumz ambaye ni my brother, ni familia, ni kaka kabisa, lakini pia ni mtu ambaye amemtoa Rayvanny. Lakini wa pili amekuwa ni kijana wake ambaye ndo Rayvanny. Kwa hiyo hiyo ni historia nzuri na pia mimi mwenyewe inabaki kwenye kumbukumbu. Kwa hiyo siwezi kuwa mzungumzaji sana zaidi, mimi nashukuru sana kwa kuweza kunifikishia.
Karibu sana.
Nashukuru kwa niaba ya walionipatia tuzo pia.
Naam.
Kwa hiyo yes, tunaendelea kusukuma gurudumu la kusambaza Kiswahili duniani. Yes, kazi nyingi zinakuja ambazo ni za kimataifa. Yes, kutoka Albania, tuna kazi zingine zinakuja kutoka India. Kwa hiyo yes, tutaendelea kutangaza lugha ya Kiswahili.
Hongera sana. Na nchini Kenya umempatia Profesa PLO Lumumba kama unamfahamu.
Ah, yes, yes.
Yeah, ni mbuji wa kusema kwa lugha ya Kimombo, lakini na Kiswahili pia si haba.
Kwa kimombo.
Anazungumza kwa maki, anazungumza kwa uketo, anatondoa utondozi, anasema kwa jahara.
Ah, kweli. Kweli nzuri sana.
Kila la heri, kwa sababu unaelekea siku yako ya kuzaliwa.
Asante sana. Ndio.
Mimi nakutakia heri na fanaka tele maishani.
Asante sana.
Mwenyezi Mungu akujaze rehma, akupe maisha marefu na uendelee kupata sababu zaidi ya kuishi, na Mwenyezi Mungu akujalie pia utunge nyimbo ziwasaidie vijana wetu wa shuleni, wasikimbie shule, waende katika maisha fulani, wape wadhi na ndumo njema njema, ili kusudi tuwe tuna taifa la watu wenye maadili sana.
Amen. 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 Kweli kabisa. Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Mola akubariki, nikutakie kila la heri.
Asante
Dumo njema njema ni nini Jura?
Ndumo ni wadhi ama mausia mema. Kuna tofauti kati ya ndumo na ndumo ndumo. Ndumo ndumo ni habari zisizo za kueleweka, lakini ukisema ndumo ni mausia mema, ni wadhi, ni nasaha za mtu kushikilia kidinindi katika maisha.
kabisa. Kila unachouliza unapewa kingine.
Kushikilia sana. Mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante sana.
Ilikuwa ni vizuri tumeonana. Kila la heri.
Amen.
Okay.
Asante sana.
Naam.
Sawa, lakini Rayvanny kuna kubwa pia tungependa kusikia unalizungumziaje.
Ulisahau
Ni hizi tuzo za
katika swala lako la ndumbo ndumbo.
International Iconic Awards, Bollywood.
Yes.
Pengine kwa ambaye haelewi zaidi kwenye hizi tuzo, kumweka sawa.
Hizo ni tuzo ambazo waga zinatolewa, wanatunukiwa wasanii tofauti tofauti duniani. Ni tuzo ambazo zinatokea India, lakini ni Punjab. Unajua India imegawanyika sehemu nyingi sana. Kuna sehemu inaitwa Chandigarh huko na kuna maeneo mengine ambayo kuna Wahindi lakini ni wa Punjab. Ndio wameita Bollywood kwa sababu ni za Punjab. Kwa hiyo walinitafuta na wakaniambia wanaona kazi zangu na nina tuzo yangu ambayo nitatunukiwa. Kwa hiyo hiyo itakuwa nafikiri inafanyika tarehe 21, lakini tarehe 20 Hiyo tuzo inafanyika tarehe 21 ni India. Lakini tarehe 20 nitakuwa na show pale Superdome. Yes, tutakuwa na show Superdome, lakini itakuwa na wageni pia ambao wanatoka nje, ambao ni Wahindi pia, wakubwa sana India, ambao naamini kuna Wahindi wako hapa na kuna Waswahili wako hapa. Tujumuike kwa pamoja tuweze kwenda kwenye hiyo show ambayo itakuwa inafanyika. Na show ilivyokaa ni show ambayo ni kama charity, ambapo wingi wa watu wanapokuja kujitokeza, kile kiasi na fedha zinazopatikana zitakwenda kusaidia, ambazo kuna activities tofauti ambazo zitakuwa tunaziposti, ambazo zitakuwa tunaziweka kwamba hizi ndo activities ambazo watakwenda kuzifanya baada ya kupata hicho kipato kitakachopatikana pale, kwa sababu kutoka kuna wageni waalikwa baadhi, lakini kutoka kuna kiingilio pia kwa watu ambao watafika. Kwa hiyo taarifa nataka nikupe ni hiyo kwamba tuko na show hiyo ambayo inahusisha wasanii wa India pia, Tanzania na India. Tunaifanya Tanzania, lakini tutaenda India pia, ingawa hiyo show iko separate na tuzo. Kwa hizo Iconic Awards zinafanyika, ni tuzo za Punjab na ambao Rayvanny kashinda, na anakuwa msanii wa kwanza nafikiri kutokea Afrika kupata tuzo hiyo, kwa sababu nilishapata pia tuzo nyingine Dubai, DF Awards, ambayo nilikuwa msanii wa kwanza pia kutoka Afrika, sio Tanzania tu, kutoka Afrika. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mungu kwenye kila hatua ambayo anakuwa ananipitisha. Kama sasa hivi nimekuwa msanii tena wa pili kupata tuzo ya Waswahili. Kwa hiyo kwenye historia ya mziki, unajua hiyo usiichukulie tu kawaida. Kwenye historia ya sanaa ya mziki, kwamba wameanza kuimba zamani wazee wetu mpaka saa hizi. Umeona? Kwa hiyo Diamond Platnumz, Rayvanny ndio tumekuwa wasanii wawili wa kwanza kupata, sio kitu kidogo. Mimi naheshimu sana na I'm so happy.
Tuseme tuzo imekuja wakati sahihi kwa sababu anakwenda India kuchukua tuzo kule na pia ataperform Kiswahili pale. Kuna Wahindi wengi vile vile kupitia ngoma zake Kiswahili kinapenya. Unaionaje mbuji wa Kiswahili?
Kiswahili ni lugha ambayo inaota mbawa kila kukicha na ni lugha rasmi ya Umoja wa Mataifa, ya Umoja wa Afrika, na ni lugha rasmi ya Afrika Mashariki, na ina wazungumzaji wasiopungua milioni 250. Kwa hiyo kwa kuimba na wanamuziki wetu wakitumia lugha ya Kiswahili wanazidi kuongeza ule wigo wa Kiswahili kuvuka mipaka zaidi, na hasa ukizingatia UNESCO wametenga tarehe 7 mwezi wa 7 kila mwaka iwe ni siku ya kuadhimishwa Kiswahili kimataifa. Kwa hiyo wanasema mwana mtambaa kule uwakaribia wazee wa kale, enendeni mkatangaze lugha katika mataifa kadha wa kadha, mnazo baraka za Waswahili.
Kabisa.
Niseme nini zaidi? Vumbi kila mahali.
Mswahili mwenzetu alitokea kwenye gazeti la Diz Magazine. Ikoje hii?
Ya ile ni magazine ya London, na imekuwa na wasanii wengi sana kutoka West na wengine wa UK na wengine Marekani. Kwa nilipofika London nafikiri walinicheki, nikaenda tukafanya photoshoot, nikafanya interview pia, tukaongea vitu vingi. Kwa hiyo yes, nafikiri ni pia ni ukiacha nitakuwa kama na brag and sitaki kwenda kule. Ukiacha Flaviana Matata au nafikiri naweza nikawa msanii wa kwanza kwa kwenye magazine. Sijui, lakini yeah, I think so. Ila I'm so proud na I'm so happy. Na kitu kingine ni hiki kwamba mimi napenda sana uhalisia. Uhalisia, yani reality ya kitu inakuwa ina furaha ndani yake. Namaanisha nini? Mimi sipendi, sio lazima nikifanya kitu kila kona, kila chochoro watu wakiongelee. Hapana, lakini kama kimetokea then I'm happy. Kwa mfano, wewe leo hii ukapata milioni 100, watu wakakuongelea kila sehemu una milioni 100, na hata wasipokuongelea haipunguzi chochote kwa sababu 100 tayari unayo. Unanielewa si point yangu? Mimi chochote ambacho nakifanya ambacho kina impact kwangu, kiwe na kelele, kisiwe na kelele, lakini kama kimefanyika mimi nakuwa nimeridhika. Yaani kwamba nikikaa naona kwamba nipo kwenye magazine, umeelewa? Sijui maanake wale watu wame appreciate kitu nafanya. Nikiona kama hivi Swahili wamenipa tuzo, hata sijui blog, sijui media, sijui watu wasipopost, tayari tuzo ninayo yani, unanielewa? Sijui tayari ndio uhalisia, that's reality. Sipiganii kwamba bwana ninayo hii, nimechukua hii, Nizunguke nayo, nifanyaje? Hapana. Napenda sana reality na uhalisia wa jambo, kwa sababu ndo inafanya moyo wangu ufurahi kwamba ninachokifanya kinakuwa kina matunda. Kwa hiyo nimekuwa nafanya vitu vingi ambavyo vina impact na ambavyo vimekaa vizuri kwa upande wangu. Kwa hiyo I'm so happy kwamba kama hivi wanatuona tunachokifanya. Kama hivi unakuwa kwenye magazine ni Mswahili, umeelewa, sijui wanafuatilia pale unatokea wapi, wanazungumza lugha gani. Kwa hiyo ukipata kitu kama hiki kutokana na vitu vyote unavyovifanya, hicho ndio kitu ambacho mimi nakiangalia. Kwa hiyo nimefurahi sana na vitu vingi zaidi vinakuja. Sio tu magazine, vitu vingi vinakuja.